Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda kujifunza somo zuri sana, na kichwa cha somo kinaitwa nguvu za giza zinazofanya kazi nje ya mtu. Nguvu za giza zinazofanya kazi nje ya mtu. Kuna makundi mawili ya nguvu za giza. Kundi la kwanza la nguvu za giza ni nguvu za giza ambazo zinafanya kazi ndani ya mtu. Na hao watu ambao nguvu za giza zinafanya kazi ndani yao, wakienda kwenye maombi kuna manifestation inatokea. Nguvu za giza zinaweza zikalipuka, zikaanza kuzungumza. Kuna dalili fulani ambazo unaweza ukaziona katika maombi. Lakini kwenye hili kundi la pili ambalo ni nguvu za giza ambazo zinafanya kazi nje ya mtu, sio rahisi kugundua, kwa sababu huyu mtu hata akienda kwenye maombi akiombewa hakuna chochote kinachotokea, kwa sababu nguvu za giza zinafanya kazi nje ya mwili wake. Kwa hiyo inahitaji sana Roho Mtakatifu kuziona hizi nguvu za giza zimekaa kwenye eneo gani. Kwa hiyo kumbe nguvu za giza sio lazima zikae ndani ya mwili, zinaweza zikakaa kwenye ofisi ambayo unafanya kazi, na zinahakikisha ukikaa tu kwenye ile ofisi zinaanza kuharibu vitu vyako. Na ukienda kwenye maombi ukiombewa, hakuna chochote ambacho kinatokea. Kuna nguvu za giza zinazoweza zikakaa kwenye eneo unaloishi. Zile nguvu za giza wala hazina kazi na mwili wako, zipo pale kwenye eneo ambalo unaishi. Ndio maana utagundua kuna watu, kuna baadhi ya maeneo ulivyohamia, kuna vitu vikaanza kuharibika, kwa sababu kwenye lile eneo kuna nguvu za giza ambazo zinafanya kazi nje ya mwili. Kwa hiyo sio rahisi kuzitambua hizi nguvu za giza, na ni hatari sana hizi nguvu za giza la kundi la pili, kwa sababu utaenda utawekewa mkono na mtumishi, utajiona uko safe, hamna shida yoyote, lakini utachokuja kugundua, utaona kwenye baadhi ya maeneo yako kuna vitu haviendi sawa. Hicho ndo ambacho kitakuwa kiashiria. Utagundua kuna baadhi ya maeneo katika maisha yako hakuna matokeo kabisa. Japokuwa unanena kwa lugha, japokuwa unafunga, japokuwa unaomba, lakini hakuna matokeo. Yamkini ni kwenye eneo la uchumi, yamkini ni kwenye eneo la uzao, yamkini ni kwenye eneo la kazi. Kwa sababu hizi nguvu za giza zinafanya kazi kwa akili, zinafanya kazi nje ya mwili. Na watumishi wengi wamefundisha sana nguvu za giza ambazo zinafanya kazi ndani ya mwili. Lakini hizi nguvu za giza ambazo zinafanya kazi nje ya mwili, watumishi wengi hawajafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Roho Mtakatifu ametufunulia kuna watu Mungu anataka wavushe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ni vizuri sana kwenye eneo lote la biashara, eneo la ofisi, eneo unaoishi, ni vizuri hilo eneo likaombewa na mtumishi wa Mungu na likawekewa wakfu. Nakumbuka kuna mtu mmoja tulienda naye kanisani. Tulipofika kanisani, mtumishi wa Mungu akaanza kumwombea. Akaomba mtumishi wa Mungu akamwombea, kanisa moja lipo Dar es Salaam, akamwombea mpaka mtumishi akatoka jasho. Alivotoka jasho mtumishi akajua zile nguvu za giza ndo zimeachia, alafu zikacheka akasema, aha, sisi huwa akiingia kanisani tunabakia mlangoni nje tunamsubiria, akirudi tu tunamvaa tunaendelea naye. Sasa nikaona kuna kitu cha kujifunza. Kumbe kuna nguvu za giza zingine unavyoenda kanisani zinakusubiria ofisini, zingine zinakusubiria nje ya geti, na zikasema tunamsubiria tu atoke, mbona tunafanyaga? Mkimwombea anajiona yuko vizuri, lakini kuna nguvu za giza zipo nje zinamsubiria. Akitoka tu kanisani zinamrudia, zinamvaa tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tutapata nafasi ya kujifunza hizi nguvu za giza ambazo zinafanya kazi nje ya mwili wa mtu, na utapata nafasi ya kuomba kinyume na hizo nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wameshaanza kupata mawazo. Ukiona Roho Mtakatifu ameleta neno, ujue anataka kuvusha sehemu. Usiwe na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wameshaanza kupata mawazo, sasa nitafanyeje mimi kwa ile ofisi? Nitafanyeje kwa ile shamba? Ndio maana kuna wengine ukinunua shamba tu vitu vinaanza kuharibika. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna nguvu ya giza ambayo imekaa tu kwenye shamba.
Haina shida na mwili wako, imekaa tu kwenye shamba. Inashughulika tu na ile shamba. Chochote utachofanya kupitia ile shamba hakifanikiwi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja nilikuwa namuombea. Nilipokuwa namuombea, zile nguvu za giza zikalipuka. Huyo mtu alikuwa amelima karibia eka 5 za maharage, karibia eka 10 za maharage nadhani. Alikuwa amelima. Na alivolima, wakati wa kukaribia kuvuna, wakaja nguruwe. Nguruwe wakala mazao yote. Wakala maharage yote. Na zile nguvu za giza zilivyolipuka, nikamuuliza we ni nani? Akasema mimi ni bibi. Akasema tumewatuma wale nguruwe. Tumekuja kwa umbo la nguruwe, tumewatuma. Hawa hawaruhusiwi kulima kupitia ile shamba. Kwa hiyo unaweza ukaona umuhimu wa kushughulika na hizi nguvu za giza ambazo zinafanya kazi nje ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Zimekaa tu kwenye shamba, wala hazina shida naye. Zimekaa kwenye shamba. Na nilipokuwa naomba naye, Roho Mtakatifu akanifunulia, anasema zipo kwenye ile shamba zimekaa. Bibi akasema ni mimi kweli nimetangulia kwenye ile shamba nimekaa. Alipokuwa analima namwangalia tu, na nilitaka apate hasara. Nikasubiria amepanda, nikasubiria ampalilia, nikasubiria anakaribia kuvuna. Ndio nikapita nikala yote. Wewe ukiona unasema bahati mbaya, hao nguruwe wamekula shamba langu. Mashamba mengine yote yanaendelea vizuri, mazao yanastawi, ila la kwake tu ndo limeliwa. Kwa hiyo unaweza ukaona sio kitu cha kawaida. Maana yake kuna nguvu za giza ambazo zinafanya kazi kwenye maeneo maalum. Bwana Yesu asifiwe. Naomba fungue neno kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 24 na 25. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 24 na 25. Karibu.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 24 na mstari wa 25. Nitasoma neno la Mungu kama ilivyoandikwa. Ikawa baada ya hayo, Ben-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya majeshi yake yote, akakwea akauhusuru Samaria. Njaa ikawa kuu huko Samaria, na tazama, wakauhusuru, hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi kulikuwa kuna vita kati ya Israel na mfalme mmoja anaitwa Ben-Hadad wa Shamu. Na huyo mfalme kitu cha kwanza alichokifanya, alichukua jeshi lake lote. Na alipochukua jeshi akatarget mji mmoja katika Israeli. Na huo mji ni Samaria. Alipoutarget huo mji, akuingia ndani ya mji. Kitu alichofanya, akahakikisha jeshi lake linazunguka ule mji wa Samaria. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza ambacho natamani ukifahamu, tunapozungumza kwa habari ya Ben-Hadad, Ben-Hadad sio mtu, ni title, ni kiti. Na nikaenda kufuatilia niangalie huyu Ben-Hadad, neno Ben-Hadad inamaanisha nini? Inamaanisha mtoto wa Adadi. Na ile Adadi inamaanisha miungu ya dhoruba na ngurumo. Kwa hiyo hiki kitu ambacho kilikuwa kinatokea kwa wana wa Israeli hakikuwa kitu cha kimwili, kilikuwa ni kitu cha kiroho. Kulikuwa kuna miungu katika ile kiti, na ile miungu haikuhangaika kuingia ndani, wakaenda wakajiloketi kwenye mipaka ya mji wa Samaria. Wakakaa tu kwenye mipaka, na walichokuwa wanakifanya, wanahakikisha hakuna yoyote anayetoka nje ya Samaria na hakuna yoyote ambaye anaingia ndani ya Samaria. Mtu yoyote ambaye alikuwa anataka kutoka nje ya Samaria alikuwa anakutana na lile jeshi. Na lile jeshi, kitu ambacho walikuwa wanakifanya, wanahakikisha huyo mtu wanamuua. Na ukisoma vizuri mstari wa 25, neno la Mungu linazungumza, linasema wakaendelea. Neno kuhusuru ni maana yake kuuzingira.
Walivyoendelea kuuzingira ule mji, kuna kitu kikaanza kutokea ndani ya ule mji. Maana yake ule mji ulikuwa unategemea vyakula kutoka miji mingine, ulikuwa unategemea kufanya biashara kutoka miji mingine, lakini kwa sababu kulikuwa kuna jeshi ambao limezunguka ule mji, hakuna chakula ambacho kilikuwa kinaingia na hakuna chakula ambacho kilikuwa kinatoka Samaria. Kwa hiyo target nyingine waliofanya, wakahakikisha hawa watu wanawatengenezea njaa kwenye ile Samaria. Kwa mtu yoyote aliyekuwa anaishi kwenye ile Samaria lazima apitie njaa, kwa sababu lile jeshi limekaa mipakani. Na hiki kitu ndo ambacho nguvu za giza huwa wanakifanya. Wanaenda kukaa kwenye mipaka ambayo unatakiwa kuvuka. Wanahakikisha wakiisha kaa kwenye mipaka hautoki nje ya Samaria. Unakaa kwenye location ambayo hiyo location itakuletea njaa. Kwa mara ya kwanza unaweza usione hiki kitu. Yamkini mara ya kwanza walikuwa wananunua mikate ilikuwepo. Yamkini mara ya kwanza walikuwa wananunua unga ulikuwepo. Yamkini mara ya kwanza kama walikuwa wanapenda kitimoto kilikuwepo. Kama walikuwa wanapenda koka ilikuwepo. Lakini siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, wakashangaa hakuna chakula ambacho kinapatikana zaidi ya vichwa vya punda. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo hivi saizi ninavyozungumza, kuna mtu mmoja umewekwa Samaria. Mimi sielewi Samaria yako ambao amekuweka ni ipi. Lakini kitu ambacho utakiona kila ukitaka kuvuka mipaka hauwezi. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna jeshi lipo limezunguka mipaka yako. Japokuwa ulioni kwa macho ya nyama, lakini wao wapo wanakumonita. Wanahakikisha hauvuki ile mipaka. Wengine hivi ninavyozungumza, Samaria yako ni kazi unaofanya. Mungu akikuangalia amekuandaa kuwa na kampuni kubwa. Lakini kwa sababu jeshi limekuzingira na uko Samaria, hauwezi kuona nje ya kazi ambayo unafanya. Na kila siku unavyozidi kufanya hiyo kazi, ndivyo ambavyo njaa inaingia kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho lipo jeshi lisiloonekanika, limezingira ile mipaka, wanajua ni wapi ambapo unatakiwa uvuke. Lakini kitu cha pili wanachokifanya, wanahakikisha ukikaa Samaria hauwezi kuona fursa nje ya Samaria. Fursa ambazo utakuwa unaziona ni ndani ya Samaria. Na hizo fursa ambazo utakuwa unaziona ndani ya Samaria ni fursa ambazo zimebeba njaa ndani yake, kwa sababu unatakiwa kutoka nje ya Samaria. Kwa hiyo kuna watu hivi ninavyozungumza, hiyo njaa ulionayo ni kwa sababu wamekuweka kwenye location moja. Kuna mwingine anajipa moyo, hiyo biashara unayofanya ndo Samaria yako. Mungu amekuandaa kwenda kwa ajili ya mataifa, lakini kila siku unashangaa mtaji hauongezeki. Kila siku unashangaa madeni yanaongezeka. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho lipo jeshi, na hili jeshi halijakaa mwilini, limekaa mipakani, linakumonita, linahakikisha hakuna anayevuka kutoka nje ya Samaria. Lakini pia kuna kitu cha kujifunza. Kwa nini wakaenda Samaria wakaacha miji mingine yote? Kwa sababu Samaria ndipo ambapo mfalme alikuwa anakaa. Kwa sababu Samaria ndipo ambapo mtumishi wa Mungu ambaye ni Nabii Elisha alikuwa anakaa. Nguvu za giza ukiona wanakuzuia kupiga hatua, hawakuzuii kupoteza muda. Maana yake ndani yako kuna kitu kikubwa ambacho umekibeba. Kama vile mji wa Samaria ulivyokuwa umembeba nabii wa kimataifa, kama vile mji wa Samaria ulivyokuwa umembeba mfalme wa nchi nzima, nao nguvu za giza wakiangalia ndani yako wanaona potential kubwa. Kwa hiyo wanachokifanya, wanaenda mipakani. Wakiisha kaa mipakani, hata ufanye maombi ya namna gani, hata ufunge vipi, utashangaa bado uko Samaria. Kuna watu hivi ninavyozungumza umewekwa Samaria ya mahusiano. Yaani wewe mahusiano yako kwa mwaka unaingia kwenye mahusiano ya watu 12 na vibuti 6. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mtu mmoja ana kila kitu lakini anapigwa vibuti tu. Yaani yeye kila mwanamke anayemfuata anamkataa. Ana gari, ana kazi, ana nini. Nikagundua huyu amewekwa Samaria kwenye eneo la mahusiano. Hatakiwi kuoa, anatakiwa kukaa tu kwenye mahusiano. Kwa hiyo unahitaji jicho la kiroho kuweza kuona hicho kitu. Na hili jeshi, as long as umeamua kukaa Samaria, wala hawana shida na wewe. Kwa sababu wao wanajua kadri unavyozidi kukaa Samaria, njaa inazidi kutengenezeka. Muulize mwenzako, wewe uko Samaria au umetoka? Lakini kitu kingine cha kujifunza, hawa watu sio kwamba walikuwa wapendi kitimoto. Watu wanasema mtumishi anapenda kitimoto, kitimoto tamu. Wale walioingiliwa na mapepo tayari walishakufa, si waliingia baharini. Bwana Yesu asifiwe. Kitimoto tamu. Mbona hadi mtumishi wa Mungu anatabasamu hapo? Lakini cha kushangaza, hawa watu walikuwa wanaishia kula vichwa vya punda. Mimi sidhani kama walikuwa wanaenjoy vichwa vya punda. Yaani kitu ambacho cha kujifunza ni kwamba kwa sababu jeshi lilikuwa limekaa mipakani, wao watu wakawa wanakula kitu wasichostahili, kitu ambacho sio saizi yao wanakula. Kuna watu hivi ninavyozungumza, huo mshahara sio saizi yako. Ni kwa sababu uko ndani ya Samaria unashindwa kutoka. Ndio maana unapata huo mshahara mdogo na umeendelea kukaa ndani ya Samaria. Na kila ukijitahidi kutoka unashangaa unashindwa. Na kitu ambacho kinanihuzunisha, hivi vichwa vya punda vilikuwa vinauzwa bei kweli kweli. Vipande 30 vya fedha. Bei kweli kweli. Yaani mtu unaenda kutoa hela nyingi kwa ajili ya vipande, kwa ajili ya vichwa vya punda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana katika ulimwengu wa roho kitu kingine ambacho wakafanya, wakahakikisha ule uchumi wa Samaria unapigwa katika ile nchi. Wakahakikisha fedha yoyote ambayo inaingia ndani ya mtu inaelekezwa kwenye matumizi ambayo mtu hayataki. Ndio maana kuna wengine ukipata fedha tu, mama anakupigia simu anaumwa. Mimi siwezi, ngoja nimsaidie mamangu badala ya kuomba. Kumbe nguvu za giza wanajua huyu yuko Samaria, ngoja tumuuzie vichwa vya punda. Kila siku unanunua vichwa vya punda. Badala ya kuongeza mtaji unanunua vichwa vya punda. Sasa sijui alikuwa anapika supu. Alafu kitu kile ambacho nilikuwa najiuliza, huu mji kama ulikuwa na mbwa, unajua hajaeleza vyote. Inawezekana hekima tu ya mwandishi. Bwana Yesu asifiwe. Kama kabila fulani lingekuwepo ndio huo mji. Sisi sitaki ugomvi na watu jamani. Vichwa vya mbwa vingeuzwa shilingi ngapi? Inawezekana ni hekima tu ya mwandishi ama mwato atutolee tu mfano wa vichwa vya punda. Vichwa vya mbwa vingeuzwa shilingi ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa sielewi walikuwa wanabanika au wanapika supu. Mimi sielewi. Wao wenyewe wanajua. Kwa hiyo hao watu wakawa wanaingia gharama ya kununua vichwa vya punda, badala hiyo gharama wafanye vitu vya maana. Kwa hiyo zile nguvu za giza ambazo zimekaa nje ya mwili zikahakikisha uchumi wa wale watu, wanachokifanya, fedha yoyote ambayo inaingia mifukoni mwa wale watu inaelekezwa kwenye matumizi yasiyo sahihi, matumizi ambayo hayamruhusu mtu kuongezeka kwenye eneo la uchumi. Hivi saizi ninavyozungumza kuna watu Roho Mtakatifu anazungumza na wewe. Matumizi yako unatumia wapi? Kuna vitu vingine unajitahidi, unajitahidi, unashangaa tu umetumia huko. Kuna mtu mwingine kila baada ya wiki gari inapelekwa service. Tukipiga hesabu ya service kwa mwaka, ulitakiwa umenunua gari nyingine kama hiyo. Lakini kwa sababu wamekuweka Samaria, wanajua wanachokifanya. Kadri siku zinavyozidi kwenda, hali yako inazidi kuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba watu wanne, kuna kitu natamani tujifunze. Watu wanne na wengine watatu. Wadada, msiogope, njoeni. Amen, mbarikiwe sana. Amen, karibuni sana. Naomba watu watatu hapa, watu wengine huko. Watu sawa, watatu huko. Naomba wewe simama katikati. Naomba mzunguke huyu. Mzungukeni. Mzungukeni huyu. Hapo sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Ni mfano tu, mtumishi wa Mungu. Leo lazima uvuke mipaka. We, ni mfano tu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu yuko Samaria. Hii ndo Samaria. Na hili ndo jeshi ambalo limezunguka. Na hapa kuna fursa mbalimbali. Kuna fursa ya biashara, kuna fursa za kimataifa, kuna kampuni ambayo anatakiwa kuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu akitaka kutoka hapa hawezi, anaishia hapa hapa. Na fursa zipo upande huu zinamsubiria. Na ile jeshi linajua limekaa mipakani, hawamruhusu kutoka. Kwa huyu mtumishi hata aombe namna gani, bila ili jeshi ambalo limemzunguka kutoka, hawezi akaziona hizi fursa. Unaweza ukamjaza Roho Mtakatifu, anaweza akanena kwa lugha, anaweza akaomba mpaka jasho likatoka. Jeshi hili lisipotoka, mtumishi wa Mungu anaendelea kubakia Samaria. Na kadri anavyozidi kukaa Samaria, kuna njaa ambayo inaongezeka pale anapokaa. Badala ya kupanda anazidi kushuka. Kama ni biashara, badala ya kupanda anazidi kuwa na madeni. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna sehemu amweka, na ile jeshi linahakikisha avuki kwenye lile eneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili huyu mtu abarikiwe, inatakiwa ili jeshi litoke. Likiisha toka ili jeshi la Ben Hadad, huyu mtu ataanza kuona fursa za kimataifa, ataanza kuona fursa za biashara. Kama ni kwenye mahusiano, ataanza kuiona ndoa, kwa sababu anaweza kupiga hatua kutoka hapa kuja huku. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu mnaweza mkarudi. Baki nani mtumishi. Kwa hiyo kuna kundi la kwanza ile ambalo nimekuonesha, lakini lipo kundi la pili. Ili kundi la pili nalo lipo kanisani. Hawa hawajazungukwa na jeshi, yuko huru. Kwa huyu mtu akiomba, naomba upige hatua kwenda pale kwa mtu wa kwanza. Akiomba kuona fursa za biashara, atakavyofika hapa anaanza kuona fursa za biashara. Na wote wanaenda kanisa moja, na wote wanafanya maombi ya namna moja, lakini huyu mwingine hawezi kuona hii breakthrough kwa sababu kuna jeshi ambalo limemzunguka. Huyu akiomba kwa sababu hakuna jeshi, atashangaa anaanza kuona fursa za biashara. Naomba upige hatua kwenda kwa mtu wa pili. Akiomba anashangaa anaanza kuona milango ya kimataifa. Akiomba anashangaa anaanza kuwa na kampuni. Bwana Yesu asifiwe. Piga hatua kwa mtu wa tatu. Akiomba anashangaa anakuwa na kampuni ambayo ni giant. Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna makundi mawili. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza kurudi watumishi wa Mungu. Kuna makundi mawili. Kundi la kwanza limezungukwa na jeshi, na ndani ya kanisa wote wanasali sehemu moja, wote wanafanya maombi ya namna moja. Lakini kundi la pili wao hawajazungukwa na jeshi. Kwa huyu mtu ambaye amezungukwa na jeshi ni rahisi sana kukata tamaa, kwa sababu akiangalia wenzake anaona wampiga hatua, wanaona fursa za biashara. Akiangalia tena anaona mtu amefuata fursa za kimataifa. Akiangalia tena anaona mtu amepata kuwa na kampuni, na ile kampuni inakuwa kwa kiwango kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna kitu ambacho Mungu anataka ashughulike nacho siku ya leo. Anataka aende kwenye ile mipaka, na akiishaenda kwenye ile mipaka anaanza kushughulika na lile jeshi ambalo limekuwekea limitation. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho wengine jeshi ambalo limekuzunguka ni mizimu. Hii mizimu inahakikisha ukiwa kwenye mahusiano wala hawana shida. Utakavyotaka kupiga hatua kuingia kwenye ndoa ndio utajua kama wapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, yani kila ninavyotaka nioe, yule mwanamke ikifika, mwanamke ambaye nakuwa naye ikifika mwishoni ananigeuka. Ananiambia, si unajua wapendwa, nimeomba sijapata amani. Nimeomba sijapata amani, nimeona tu tuachane. Yule mtumishi anabidi alie kidogo, anajifungia chooni, hii analia. Kumbe katika ulimwengu wa roho lipo jeshi. Ili jeshi linahakikisha huyu mtumishi anakuwa tu kwenye mahusiano. Siku akisema anataka aoe, yule mwanamke anabadilisha maamuzi yake. Kuna mmoja angalau akafikia stage nzuri, akaenda hadi kumtambulisha. Anataka atoe tu mahali, kamgeuka. Anamwambia, nimeota ndoto, nimefunuliwa na Roho Mtakatifu, wewe sio mume wangu.
Kwa hiyo sina amani. Yule mtumishi anarudi chooni, hii analia. Kwa hiyo huyu mtumishi asipopata kanisa ambalo lina mafunuo ya namna hii, atachukia wokovu. Kwa sababu kadri anavyozidi kuomba hawezi kuona upenyo kwenye maisha yake. Kuna wengine hivi ninavyozungumza, Samaria ambayo umewekwa ni Samaria ya magonjwa. Wanahakikisha wanakuachia vyote, uchumi safi, biashara safi, kila unachofanya kinakwenda, lakini wanahakikisha wanakuwekea magonjwa. Kila ukijitahidi kuomba hayo magonjwa uchomoke. Kwa hiyo sasa mimi sijui ni jeshi gani ambalo limekuzunguka, na hilo jeshi limekaa mipakani. Sijui kama ni mizimu, sijui kama ni uchawi, sijui kama ni uganga, ila uhakika ndio nao kwamba leo Mungu anaenda kushughulika na kila jeshi ambalo limekuzunguka. Kwa sababu wakati naomba, Roho Mtakatifu akasema na mimi, kuna watu Mungu akiwaangalia wanatakiwa na makampuni makubwa, lakini mpaka leo bado hauna kampuni. Na hicho kitu umekuwa ukitamani sana ndani yako, na umejaribu kwa nguvu za mwili, unashangaa umeshindwa, kwa sababu katika ulimwengu wa roho wamekuweka Samaria. Kuna mtu mmoja akawa ananiambia kuna watu wanafanya nao kazi, hao watu kawazidi elimu, kawazidi uwezo, lakini wanakuja kazini wanamwacha yeye nafasi ile ile, wao wanapanda vyeo. Na kibaya zaidi wakipanda vyeo wanaanza kumuuliza yeye namna ya kufanya kazi. Kwa hiyo sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo ikabidi alie kidogo kwenye ibada. Hii nikamwambia usiwe na wasiwasi, kuna somo linakuja. Bwana Yesu asifiwe. Akalia kidogo. Nikamwambia wala usiwe na wasiwasi. Mtumishi, nimepoteza miaka mingi sana. Nimepoteza miaka mingi. Kwa hiyo unaweza kuona ni kitu cha kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho kina maana kubwa. Wale watu wasio na uwezo, wasio na elimu ambao inafikiana na yeye, wanashangaa wanampita. Na akiangalia hata physical materials, vitu vya mwili, wamemshinda kila kitu. Wana nyumba nzuri, wana magari, wana biashara, wana kila kitu. Lakini yeye miaka inaenda bado yuko pale pale. Bosi wake wanapatana naye katika kupiga story, kumsalimiana, lakini hamkumbuki kwenye promotion. Kwa hiyo sio kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee kitabu cha Wafalme. Wafalme wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Wafalme wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 3. Neno la Mungu linasema, Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa kama hii, kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akimtegemea mkono wake, akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho, lakini hutakula. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu cha kushangaza sana. Kabla huo mstari wa kwanza, kuna tukio moja lilitokea kati ya wanawake wawili. Wakakubaliana kwamba tule watoto hao wawili. Kila mmoja alikuwa na mtoto mmoja. Kwa hiyo wakatangulia wakaanza kumchemsha mtoto wa mwanamke wa kwanza, wakamla. Walivomla, yule wa pili akamgeuka mwenzake kwa ile mission. Yule wa kwanza ikabidi aende kushtaki kwa mfalme. Mfalme aliyekuwa kipindi hicho alikuwa anaitwa Mfalme Yoramu. Wakaenda kushtaki, akasema huyu tumekubaliana tule hawa watoto, tumemchemsha kwangu na tumemla, lakini ilipofika zamu ya kumchemsha wa kwake akanigeuka na amekimbia. Unaweza ukaona njaa ilifikia kiasi cha wanawake kula watoto wao, kwa sababu wale watu walikuwa wako Samaria.
Ndio maana nakwambia hata vichwa vya mbwa lazima vilikuwa vinashughulikiwa. Kuna kijiji kimoja niliendaga, kuna watu fulani kutoka nje walihamia hicho kijiji. Tukashangaa tu mbwa wanabwekea ndani kwenye nyumba yao watu. Yetu tunashangaa ule mtaa mbwa wanaisha tu. Mbwa wanaisha. Ghafla tukashangaa hakuna mbwa yoyote anayeonekana mtaani. Nikajaribu kutafuta wenyeji wawili watatu, nikawauliza jamani, hivi hao mbwa wanaenda wapi? Wakaambia kuna ndugu zetu fulani wamehamia kutoka nje. Na sasa tutakuwa mwafahamu. Anasema wenyewe huwa wanachemsha supu, hawataki ile ya kukaanga. Wanachemsha supu. Sasa sijui wale nao walikuwa Samaria yao, vipi sielewi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu cha kujifunza. Kadri unavyozidi kukaa Samaria ambayo nguvu za giza wamekuweka, ndivyo ambavyo maisha yako yanazidi kuwa mabaya zaidi. Ndivyo ambavyo njaa inazidi kuongezeka zaidi. Ndio maana neno la Mungu linasema hiyo njaa ikawa kuu. Maana yake haikuwa njaa ya kawaida. Neno la Mungu linaenda mbali zaidi hadi na kueleza aina ya njaa iliyotokea Samaria. Inasema hiyo njaa ikawa kuu. Hivi ninavyozungumza kuna mtu mmoja unapitia njaa kuu juu ya hayo maisha unaoishi. Ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho wamekuweka Samaria. Lakini cha kufurahisha, ukisoma mstari wa kwanza, neno la Mungu linazungumza kuna mtu mmoja ambaye ni mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha. Huyu mtumishi wa Mungu anawaambia, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii, kesho panapo saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Kesho panapo saa hii. Natamani uisikie kesho. Kesho panapo saa hii, kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi vitauzwa kwa shekeli. Kuna mtu mmoja ambaye yupo katika Samaria. Huyu mtu katikati ya njaa ambayo inatokea ndani ya Samaria, anaweza kuiona kesho ya Samaria. Anaweza kuiona kesho ambao mfalme ameshindwa kuiona, ambao wakazi wa Samaria wameshindwa kuiona. Lakini yupo mtu mmoja ambaye anaitwa Elisha. Anasema, ninaiona kesho ya Samaria ni siku ya tofauti. Na hiki kitu ambacho ninakizungumza kinaenda kutokea ndani ya masaa 24. Na mimi nikikuangalia kuna kesho yako naiona ambayo wewe huioni. Ila mimi ninasimama kwenye nafasi ya Elisha. Mungu amenifungua macho, ninaiona kesho yako ambayo huioni. Katikati ya hayo madeni unayopitia, I see your tomorrow. Katikati ya hiyo njaa ya umaskini unaopitia, I see your tomorrow. Katikati ya kukosa promotion, ninaiona kesho yako. Katikati ya magonjwa unaopitia, ninaiona kesho yako. Na kuombea Mungu akupe macho kama Elisha. Katikati ya changamoto unaopitia, macho yako yafunguke, uanze kuangalia kesho. Usiangalie unachopitia leo, uanze kuangalia kesho. Wakati kampuni inapitia hasara, uanze kuiona your tomorrow. Sijui kama nazungumza na mtu mmoja. Sijui kama nazungumza na mtu mmoja. Kwa hiki unachopitia, kuna turn around ambayo inaweza kutokea ndani ya masaa 24. Na Elisha anachozungumza anasema sio neno langu, ni neno la Bwana ndio ambalo linazungumza hivi. Na mimi sio neno langu, ni neno la Mungu linazungumza hivi. Ninaona kuna watu milango ya kimataifa inaenda kufunguka. Ninaona kuna watu biashara zinaenda kunyanyuka. Ninaona kuna watu wanaenda kupata partnership, wanapewa mitaji. Naona kuna watu wanaenda kupata ongezeko. Ninaona kuna watu wanaenda kukwea pipa, wanaenda nje ya nchi. Wanaenda kwa sababu I see you tomorrow. I see your tomorrow. Kesho usioiona Mungu amenifumbua macho. I see your tomorrow. Hicho ambacho unapitia leo haimaanishi ndo maisha yako atakuwa hivyo daima. Mimi ninaiona kesho yako. Nikiangalia kesho yako naona njaa inaondoka. Nikiangalia kesho yako naona wakuu wanaenda kukutafuta. Wale waliokudharau wanaenda kukutafuta, kwa sababu kesho ni Mungu ameipanga. Is appointment time ambayo Mungu ameipanga katika ulimwengu wa roho, na wakati umefika wa hicho kitu kutokea. Kuna watu nikiwaangalia biashara unazofanya ni ndogo sana, lakini naiona kesho yako unakuwa na kampuni kubwa ya kimataifa.
Kuna watu nikiwaangalia mmeajiriwa, lakini nikiangalia kesho yako naona unaenda kuajiri watu wengine kwenye hili taifa. Kuna watu nikiwaangalia wamekudhalau, wamekucheka, lakini nakuona kama Elisha. Mungu amekufungua macho, unaiona kesho yako. Unatakiwa kuamini juu ya kesho yako, hautakiwi kuamini juu ya hiki ambacho unapitia sasa. Kwa hiyo Samaria nzima wakiangalia wanaona njaa, lakini Elisha akiangalia, I see something different. Ninaona kitu cha tofauti ambacho wengine hawaoni. Usinibadilishe kuamini hiki ambacho nakiona sasa. Usimruhusu shetani akuaminishe hiki ambacho unapitia sasa. Unatakiwa kuona kesho. Usimruhusu shetani akuaminishe juu ya madeni ulionao leo. Unatakiwa kuona kesho. Usimruhusu shetani akuaminishe juu ya magonjwa yaliyokuvaa leo kwamba yatadumu daima. Mimi naiona kesho yako ni kesho iliyo njema, na wakati uliobakia ni mfupi, ni ndani ya masaa 24. Ni ndani ya masaa 24. Sielewi, hili neno linatafuta mtu mmoja, na hivi ninavyozungumza hili neno linachimba ndani, linaingia ndani ya mtu mmoja, alafu ghafla ufahamu wako unaanza kufunguka, unaanza kujiona wewe ni nani. Samaria, wakati wako wa kujiliwa umefika. Ninazungumza na mtu mmoja, wakati wako wa kujiliwa umefika. Mungu anafungua fahamu yako, unaanza kuviona vitu ambavyo watu wengine hawawezi kuviona. Mungu anafungua macho yako, unaanza kuona fursa ambazo wengine hawawezi kuziona. Katikati ya njaa unashangaa unaona fursa. Kuna watu watatia miguu China, wataanza kuona kesho yao ndani ya China. Kuna watu watatia miguu Amerika, wataanza kuona kesho yao ndani ya Marekani, ambayo watu wengine ndani ya Marekani hawaioni, lakini wewe unashangaa unaanza kuiona. Wewe unashangaa unaanza kuiona. I prophesy over your life. Mungu afungue macho yako. I want you to see your tomorrow. Hautakiwi kuona hapa, unatakiwa kuiona kesho ikiwa mbali. Unatakiwa kuiona kesho ikiwa mbali. Sijui kama Roho Mtakatifu anazungumza na mtu mmoja. Elisha anazungumza, anasema Samaria, mmekula vichwa vya punda yatosha. Hamtakiwi tena kula vichwa vya punda. Kuna unga mzuri Mungu ameuandaa. Kuna unga mzuri Mungu ameuandaa. Kuna unga mzuri Mungu ameuandaa. Kuna watu Mungu anazungumza nao. Hautakiwi kuajiriwa tena. Unatakiwa kuwa na kampuni yako. Hautakiwi kupata hasara tena. Biashara inatakiwa kunyanyuka. Hautakiwi kustruggle tena kwenye uchumi. Uchumi wako unatakiwa kunyanyuka, kwa sababu kesho ninaona unga mzuri unakuja ndani ya Samaria. Ile Samaria iliyodharaulika, Samaria iliyopitia njaa, Samaria ambayo watu walikula vichwa vya punda. Leo destiny ya Samaria imebadilika. Kuna destiny ya mtu mmoja leo inabadilika. Hata kama wewe hauoni, mimi nasimama kwenye nafasi ya Elisha. I see, I see, I see in the realm of the spirit. I see in the realm of the spirit. Ninaona katika ulimwengu wa roho kuna mtu anaenda kukinga unga mzuri. Ninaona katika ulimwengu wa roho kuna mtu anaenda kukinga unga wa shairi. Na Elisha anazungumza kitu kizuri. Anasema haya maono ambayo ninayaona katika ulimwengu wa roho yamefungwa ndani ya muda, hautakiwi kuchelewa. Mimi ningekuwepo kipindi hicho ningeangalia tu saa yangu. Ningeenda langoni pa Samaria, ningekaa pale. Ningeanza kuangalia tu saa, I'm waiting, I'm waiting. Nasubiria masaa 24 afike. Nimekaa kwenye lango la Samaria, nasubiria, tunasubiria. Najua no, I've got the word of the Lord. Ninajua nina neno la Bwana. Kazi yangu na keti langoni, nasubiria tu. Nasubiria masaa 24 atimie. Kuna watu Mungu anazungumza na nyinyi, wakati wenu wa kujiliwa umefika. Unatakiwa kutangulia Mungu akukute langoni pa Samaria. Unatakiwa kusubiria langoni pa Samaria. Unatakiwa kusubiria huo unga mzuri, kwa sababu nabii ametaja hadi location. Wengine location yenu baada ya leo utashangaa unapata visa kwenda nje, kwa sababu ndo lango lako la Samaria. Unatakiwa kusubiria ukiwa Marekani. Wengine utashangaa unapata visa unaenda UK. Unatakiwa kusubiria kwa sababu ndo lango lako la Samaria. Kuna watu lango la Samaria linawasubiria. Lango la Samaria linawasubiria. Wengine ni kampuni Unatakiwa kufungua hiyo kampuni ili usubirie hizo baraka za Mungu, kwa sababu kampuni yako ndo lango la Samaria, pale ambapo unga mzuri unapatikana. Unga mzuri haupatikani kila sehemu, ila ipo sehemu moja inaitwa langoni pa Samaria, ambayo Mungu ameiandaa kwa neno lake. Sijui kama Roho Mtakatifu anazungumza na mtu mmoja. Kuna watu hivi ninavyozungumza, kuanzia leo destiny yenu inaenda kubadilika. Kwa sababu hiki ninachokizungumza is not about teaching, it's a prophetic teaching. Ninafundisha huku nikiprofesai kuhusiana na maisha yako. Kuna watu mmekaribia, ni masaa 24. Ni masaa 24. Na hivi ninavyozungumza muda unazidi kukimbia, ni masaa 24. Unakaribia, hutakiwi kukata tamaa, ni masaa 24. Unakaribia, ni masaa 24. Hautakiwi kukata tamaa, ni masaa 24. Na langoni pa Samaria panakusubiri. Yamkini watu walikucheka, yamkini watu walikudharau, lakini Mungu ameandaa location kwa ajili yako. Wengine langoni pa Samaria ni promotion ambayo inakusubiria. Katika ulimwengu wa roho neno la Mungu limefungwa ndani ya muda na location. Hakikisha muda unapofika huko katika location ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yako. Naomba nisomee mstari wa pili.
Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 2. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akimtegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula.
Kuna kitu cha kushangaza sana. Mfalme wa Samaria amtegemei Mungu, ila anategemea mkono wa akida, ambaye akimwangalia anaona kwamba yule akida anafanya kazi vizuri. Kwa hiyo mfalme katika nchi akamsahau Mungu, anategemea mkono wa akida. Kuna watu hicho ambacho unapitia ni kwa sababu umewategemea watu, hujamtanguliza Mungu kwanza. Mungu kila akitaka kubariki, kuna watu ambao wanakuja akilini mwako ya kwamba watakusaidia. Mimi nakwambia this time ni Mungu mwenyewe ambaye ana chip in. Binadamu wataletwa baada ya Mungu kuingilia kati maisha yako. Hawatatangulia binadamu kwanza. Ndio maana kuna wengine Mungu, kuna watu wameondoa katika maisha yako kwa sababu hao watu walikuwa wanataka kujitwalia utukufu. Kwa hiyo Elisha akaangalia akasema kuna mtu mmoja namuona akida, na huyu mtu ni mfalme, anamtegemea huyu akida. Ili mfalme aone utukufu wa Mungu katika Samaria, akida anatakiwa kuondoka. Kuna watu Mungu amewaondoa katika maisha yenu, mkalia, usilie. Mungu anawaondoa kwa sababu kuna baraka zinakuja. Mungu hataki wanadamu wajitwalie utukufu. Kuna watu mlioomba mitaji wakawakataa. Usiwang'ang'anie hao watu kwa sababu Mungu mwenyewe anajua namna yake ya kukupa mtaji. Kuna watu uliwategemea kwa habari ya kazi, ukashangaa ghafla wameitwa watu wengine, wewe hawajakuita. Mungu mwenyewe anawaondoa hao watu kwa sababu anataka kujitwalia utukufu yeye mwenyewe. Unachotakiwa sasa kufanya, unatakiwa umwangalie Mungu. Mwambie, mimi ninakuangalia wewe, sina mwingine wa kumwangalia hapa duniani. Ninakuangalia wewe kwenye hii biashara, nakuangalia wewe kwenye huu uchumi, nakuangalia wewe kwenye hii kazi, nakuangalia wewe kwenye hii ndoa, nakuangalia wewe. Mungu akiangalia anaona no, mwanangu yupo tayari. Sasa inabidi nimbariki, sasa inabidi nimpe unga mzuri kwa sababu yupo tayari. Kwa hiyo usilalamike sana watu wanavyoondoka katika maisha yako, kwa sababu kuna watu special ambao Mungu amewaandaa inatakiwa waje katika maisha yako. Ndio maana utashangaa hata ndoto unazoota, unaota huko na wakuu. Sio kwamba unaota, ni maono ambayo Mungu ameweka ndani yako. Hao watu wakati unakaribia, ni ndani ya masaa 24 unatakiwa kukutana na hao watu. Na ukiisha kutana, hutakiwi kukutana na akida, unatakiwa kukutana na watu ambao Mungu amewaandaa kwa ajili yako. Ukikutana na hao watu, maisha yako yatabadilika kwa siku moja. Yule akida akamwambia mtu wa Mungu, kama Bwana angefanya madirisha Mbinguni. Je, jambo hili lingewezekana? Unaweza ukagundua namna akida alivyokuwa na ufinyu wa kumwelewa Mungu. Akida anajua namna ya Mungu kuachilia baraka ni kufungua malango ya mbinguni peke yake. Kumbe Mungu ana njia zaidi ya hiyo. Kuna watu umeshatengeneza njia ambayo unajua Mungu atakubariki. Kumbe Mungu anataka kutafuta njia nyingine ambayo wewe huijui. Kwa sababu neno la Mungu linasema njia za Mungu hazichunguziki. Kuna njia ambayo Mungu ameiandaa, wewe huijui. Ipo njia, ipo njia, ipo njia. Ipo njia. Utashangaa ghafla mtu amekuja kwenye biashara yako, anakwambia naweka billions of money, nataka tufanye partnership. Ujue ni Mungu amefungua huo mlango. Kwa hiyo natamani uanze kutanua ufahamu wako juu ya kumwelewa Mungu. Hautakiwi kumwelewa Mungu kwa namna moja, hautakiwi kumwekea mipaka Mungu. Unatakiwa kwenda mbali zaidi, uone zaidi ya kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana huyu akida alikuwa anajua ni njia moja tu ya madirisha mbinguni kufunguliwa, lakini ajui kama Mungu anaweza kulisikilizisha sauti jeshi na likakimbia. Hiyo haijui, hiyo haijui, hiyo haijui. Yeye anajua madirisha mbinguni. Elisha akamwambia, wewe utaona lakini hautakula. Kuna kitu natamani kujifunza. Langoni pa Samaria kwa akida kulikuwa ni sehemu ambapo kuna roho ya mauti, kwa sababu akida alikanyagwa katika lango la Samaria. Lakini langoni pa Samaria kwa watu wengine wa Samaria ilikuwa ni sehemu ya breakthrough. Kuna roho ilitangulia pale ikakaa inamsubiria akida. Na akida alivyofika tu kwenye lango la Samaria, akashangaa ghafla watu wamemkanyaga. Akaona watu wanabarikiwa lakini yeye hakupokezwa baraka. Akashangaa ghafla watu wanamkanyaga. Kuna watu hivi ninavyozungumza, kuna roho zimetangulia kwenye eneo, wanatamani ufike kwenye ile eneo ili wakumalize. Lakini leo kila roho iliyotangulia kwenye hiyo location Mungu anaenda kushughulika nayo. Na prophesy over your life, wewe hautaishia kuona tu ila utakula. Wewe hautaishia kuona ila utakula. Hautaishia tu kuona kwa wengine, lakini na wewe utazila hizo baraka za Mungu ambazo ameziandaa kwa ajili yako. Kwa lile neno la Mungu likawa lina search, linatafuta, linatafuta ni nani ambaye nitamtumia. Neno la Mungu lina hang, likiangalia ndani ya Samaria alioni mtu, likiangalia ndani ya Samaria alioni mtu, likaenda kwa watu wanne wenye ukoma ambao wako kwenye lango la mji, watu ambao wamekataliwa, watu ambao wanakula mabaki. Lile neno likaenda ndani yao, na lilivyoingia ndani yao lile neno, wakaanza kuona no, no, hatutakiwi kukaa hapa, tunatakiwa kuinuka, kuanza kupiga hatua. Kuna mtu mmoja hivi ninavyozungumza, neno la Mungu limeanza kuingia ndani yako. Hapo ulipo unajiona kabisa hautakiwi kukaa, unatakiwa kupiga hatua. Unajiona kabisa kwenye hiyo biashara unatakiwa kwenda mbali zaidi hapo. Unajiona kabisa kwenye hiyo kazi unatakiwa kwenda zaidi hapo, kwa sababu neno tayari limeingia ndani yako na ni Mungu tayari amelituma, na hili neno ndani yake lina upako wa kukuinua hapo ulipokaa. Wale wakoma walikaa miaka mingi kwenye ile eneo, wakawa wanakaribia kufa njaa, lakini lilivyokuja neno wakaanza kusemezana, kwa nini tukae hapa? Kwa nini tukae hapa? Kwa nini tukae hapa? Kuna watu hivi ninavyozungumza, wakati wako wa kuinuka umefika. Kupitia hili neno lazima uinuke, usonge mbele. Hakuna yoyote atakayekuzuia, hakuna ukoma utaokuzuia. Hata kama walikukataa, neno limefika, lazima uinuke usonge mbele. Neno limefika, lazima uinuke usonge mbele. Kuna watu naona wanaenda kupokea baraka zao. Neno la Mungu linasema wale wakoma wakanyanyuka, na walivyonyanyuka wakaanza kwenda, wakaangalia, wakasema twende mjini. Wakasema hapana, mjini itakufa njaa. Wakasema tukae hapa, hapana, tutakufa njaa. Wakasema tunatakiwa kulifata jeshi la Washami. Walivyoanza kupiga hatua, hawajui nini ambacho kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Kumbe wanavyopiga hatua, Mungu alikuwa anasubiria hatua yao. Walivyokuwa wanatembea, tayari Mungu ameshaanza kuwasikilizisha jeshi la Washami, sauti ya miendo ya magari, sauti ya farasi, sauti ya jeshi kubwa. Tayari Mungu alikuwa anasubiria hatua. Kuna watu Mungu anasubiria hatua. Ukianza tu kupiga hatua, kuna mtaji unakuja. Kuna watu Mungu anasubiria hatua. Ukipiga hatua, milango ya biashara inafunguka. Kuna watu Mungu anasubiria hatua. Ukichukua Tu license gari inakuja. Kuna watu Mungu anasubiria hatua. Ukienda tu embassy kwenda kuomba visa, unashangaa mlango umefunguka, kwa sababu Mungu anasubiria hatua. Na hivi ninavyozungumza, kuna watu kwenye mataifa mbalimbali tayari Mungu ameshawasikilizisha sauti. Kuna watu wanakusubiria China, hawajui, hujawahi kutana nao, lakini wakikuona watajua ni mwenyewe amefika, watajua ni mwenyewe amefika. Kuna watu tayari wameandaliwa Amerika. Utakapoingia Amerika tayari kuna watu wamesikilizishwa sauti, wanakusubiria tu upige hatua uingie ndani ya Marekani. Sijui kama naongea na mtu mmoja. Kwa hiyo hao wakoma wangeendelea kukaa pale pale, wangekufa kwa njaa, lakini lilivyokuja neno wakaamua waanze kupiga hatua. Kuna mtu mmoja ambaye Roho Mtakatifu anazungumza naye. Hapo ulipo sio pa kwako, unatakiwa kuanza kupiga hatua. Hata kama huna chochote, hata kama huoni dalili, unatakiwa tu kuanza, mtegemee yeye. Hao wakoma walikuwa hawana vifaa vyovyote, walikuwa hawana silaha zozote, lakini kwa sababu walikuwa na neno la Mungu, Mungu akaanza kuintervene kwenye vita yao. Yamkini kuna mtu mmoja anazungumza naye, hauna chochote hivi ambavyo unazungumza, lakini kuna kitu unacho ndani yako, una neno la Bwana ambalo lipo ndani yako. Hilo neno tayari Mungu amesha kuequip kila kitu. Katika ulimwengu wa roho, wakikuangalia hawakuoni kama mkoma. Lile jeshi la Washami lilikuwa likiangalia ule mwendo wanaotembea, wanajua kabisa hili ni jeshi kubwa. Na kuna watu hivi ninavyozungumza, kuna watu wakikuangalia katika ulimwengu wa roho, unashangaa hauna chochote, lakini wanakwambia wewe ni tajiri wa mataifa. Unajiuliza hujui ni kwa nini, lakini ndicho wanachokiona ndani yako. Kuna watu wanakuomba fedha kila siku, hauelewi ni kwa nini na hauna chochote. Ndicho wanachokiona ndani yako. Hawakuoni kama mkoma, wanaona jeshi kubwa juu yako. Wanaona jeshi kubwa juu yako. Wanaona jeshi kubwa juu yako. Kuna mtu mwingine wakikuangalia wanaona huyu ni nabii wa mataifa. Kuna mtu mwingine wakikuangalia wanaona huyu ni apostle wa mataifa. Kuna mtu mwingine wakikuangalia wanaona huyu ni kiongozi wa mataifa. Hawakuoni kama wanavyojiona. Wale walikuwa wanajiona wakoma, lakini katika ulimwengu wa roho walikuwa wakiangaliwa wanaona ni jeshi kubwa linakuja. Na walivyokuwa wanaangalia ule mwendo, hawakuona kama ni mwendo wa kawaida, waliona ni mwendo wa kifalme. Wakasema hili litakuwa ni jeshi la Wahiti, litakuwa ni jeshi la Wamisri. Walikuwa wakiangalia mwendo, wanaona sio mwendo wa kawaida, ni mwendo wa kifalme ambao wanatembea. Kuna watu hivi ninavyozungumza, mwendo wako ni mwendo wa kifalme. Hata kama huna chochote, mwendo wako ni mwendo wa kifalme. Baraka zako ni baraka za kifalme, hata kama huna chochote. That is what I see in the realm of the spirit. Mwendo wako ni mwendo wa kifalme, hicho ndio unachokiona. Baraka zako ni baraka za kifalme. Mungu amekuandaa kwa ajili ya dunia. Samaria ilikuwa inasubiria tu wakoma ili wapate unga mzuri. Kuna watu dunia inasubiria kwenye eneo la biashara. Siku ukipiga hatua dunia itakujua ni nani. Siku ukipiga hatua dunia itakujua ni nani. Kweli wapo wafanyabiashara wengi, lakini hawana neno la Mungu. Wewe ndani yako kuna neno. Wewe ndani yako kuna neno. Ndio tofauti yako kati ya wewe na wao. Wewe ndani yako kuna neno linapiga kelele. Siku utavoingia Marekani watajua tu huyu ni mtu wa tofauti, mwendo wake ni wa kifalme. Siku utavoingia China watajua tu huyu ni mtu wa tofauti, mwendo wake wa kifalme. Siku utavoingia Europe watajua huyu ni mtu wa tofauti, mwendo wake ni wa kifalme. Tukiangalia mwendo wake sio wa kawaida, tunaona ufalme wa Misri, tunaona ufalme wa Wahiti. Sijui kama Roho Mtakatifu anazungumza na mtu. Kuna kanisa ambalo Mungu analiandaa. Kuna kanisa ambalo Mungu analiandaa. Hawa ni watu ambao wamebeba majibu ya nchi. Na ndivyokuwa naomba, akaniambia Roho Mtakatifu, kuna watu nataka niwainue dunia iwajue. Nataka niwainue wale ambao wanajiona kabisa wamechelewa, hawana chochote, hao ndo nao wataka. Kwa sababu anayefanya sio wao, ni mimi. Wakoma hawana uwezo wote, hawana silaha, lakini katika ulimwengu wa roho tayari watu wamesikilizishwa sauti. Hivi ninavyozungumza kuna watu baada ya leo akaunti yako inaenda kusoma dola. Haijaisoma dola lakini inaenda kusoma dola. Kwa sababu kuna watu wamesikilizishwa. Kuna watu akaunti zenu inaanza kusoma euro kwa sababu tayari kuna watu wamesikilizishwa. Kuna watu wanaenda kuleta mtaji kwa sababu Kuna watu wamesikilizishwa. Na kuna kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya siku ya leo. Kuna wakati mwingine nguvu za giza zinatoka, lakini haziachii kile ambacho ni cha kwako. Neno la Mungu linasema wale wakoma walivyofika katika kambi ya jeshi la Washami, wakakuta wameacha hema zao, wameacha punda, wameacha farasi, kila kitu walichokuwa nao walikuwa wamekiacha. Kwa kuna watu tutakapokuwa tunaomba leo, nguvu za giza watarudisha kila cha kwako ambacho kimechukuliwa miaka mingi. Hata kama ni miaka 10 imepita, hata kama ni miaka 20 imepita, kuna compensation ambayo Mungu anaenda kuifanya. Compensation ambayo haijaitokea katika maisha yako ndio ambayo Mungu anaenda kuifanya siku ya leo. Neno la Mungu linasema walivyoingia katika zile hema, wakachukua dhahabu, wakachukua mavazi, wakala wakanywa. Kuna watu leo mnaondoka na dhahabu katika ulimwengu wa roho, na hii dhahabu inaenda kumanifest ndani ya masaa 24, kwa sababu neno la Bwana ndivyo linavyosema, sio mbali, ni karibuni, ni ndani ya masaa 24. Kuna mavazi ambayo unaenda kuvikwa, mavazi ambayo hujaivaa leo unaenda kuvikwa, kwa sababu ni ndani ya masaa 24. Sijui kama Roho Mtakatifu anazungumza na mtu mmoja. Kwa leo nguvu za giza zinapokuwa zinatoka, lazima waache vyote ambavyo ni vya kwako. Kama walichukua ndoa, lazima waiache hiyo ndoa. Kama waliharibu biashara, lazima waache na warudishe kila walichokichukua. Kama ni kwenye mahusiano, lazima waache hayo mahusiano na warudishe kila walichokichukua. Kama ni kwenye biashara za kimataifa, lazima waache vyote na warudishe kila walichokichukua. Leo wanaondoka wakiwa mikono mitupu. Hawaondoki na vitu vyako, wanaondoka wakiwa mikono mitupu. Kuna neno nasikia ndani yangu, kuna watu umepoteza miaka mingi, ila Mungu anaenda kurudisha miaka iliyoliwa na nzige na madumadu na tunutu. Aongelei kwa habari ya vitu, anasema miaka, miaka, miaka anaenda kuirudisha ile ambayo ililiwa na nzige na madumadu na tunutu. Kuna watu umepoteza miaka 20. Maanake kitu ambacho utaenda ukifanya Mungu, kile ambacho ulitakiwa ukifanye ndani ya miaka 20 unaenda ukifanya ndani ya mwezi mmoja. Oh my God. Sijui kama Roho Mtakatifu anaongea na mtu mmoja. Kuna watu wataenda kujenga ndani ya miezi miwili, nyumba imeisha. Siongelee nyumba ya kawaida, naongelea about your dream house. Kuna watu watanunua magari ya ndoto yao ndani ya mwezi mmoja, kwa sababu ni ndani ya masaa 24 ndicho ambacho Mungu anaenda kukifanya. Kuna watu ndani ya masaa 24 utapokea barua ya promotion, kwa sababu ndicho ambacho Mungu anaenda kukifanya. Kuna watu mna makampuni, utashangaa ndani ya muda mfupi umeenda kupata tender of billions, tender ya mabillions, kwa sababu huu upako ni ndani ya masaa 24. Ni ndani ya masaa 24. Ni zaidi ya mazingira yanayokuzunguka, kwa sababu aliyepo nyuma ya neno ni Mungu mwenyewe, ni Roho Mtakatifu. Kuna watu nasikia tu kuambia your season is now. Your season is now, is now, is now. Your season is now. Hakuna wa kukuzuia, your season is now. Hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna mizimu. Your season is come. Your season has come. Kuna watu baada ya leo kupanga ni mwisho, kupanga ni mwisho. Kuna watu baada ya leo madeni ni mwisho, kwa sababu your season has come. Kuna watu baada ya leo kutembea kwa miguu ni mwisho, kwa sababu your season has come. Kuna watu baada ya leo unatakiwa uanze kujifunza Kiingereza, kwa sababu utashangaa tu uko Marekani, utashangaa tu uko Europe. Hauelewi ni kwa nini. Ujue kuna neno liliachiliwa siku ya leo, siku ya tarehe 14, kuna kitu ambacho Mungu amekifanya kwa ajili yako. Kuna watu season imefika, wakati wa kujiliwa kwenu umefika. Simama hapo ulipo. Nachokisikia kwanza, kuna watu wanatakiwa kuvuka mipaka. Hilo jeshi linatakiwa kuondoka. Kuna watu wanatakiwa kuvuka mipaka. Hicho ndio ambacho nakisikia kinapiga kelele ndani yangu. Nasikia kuna watu wanaenda kuvunja protocol za familia, wanatakiwa kuvuka mipaka. Hicho ndio ambacho nakisikia. Is a serious business. Is a serious business. Kuna watu baada ya leo historia yako inaenda kubadilika. Walikutenga, walikudharau, wakaona si chochote. Lakini ninakwambia under this anointing of the Lord, yamataya dabakasakataya rikasukurukusukutu brakatibakasakataya manda ramus kapaya.
Dekatos bekete bakataya bakadia rama mama taya skopradia regezekete brakasokotoya. Wale ambao wako tayari, wakati tu watumishi wa Mungu wanaabudu, kuna watu watashangaa miguu yao inapiga hatua. Auelewi kwa nini utashangaa tu miguu inapiga hatua? Kwa sababu ndivyo unavyotoka hivyo, ndivyo unavyotoka hivyo, ndivyo unavyotoka hivyo. Hiyo itakuwa ni prophetic. Ukiona miguu inapiga hatua usiizuie. Ujue hiyo is a prophetic symbol. Is a prophetic symbol. Right now is a serious business. Wakati huu ni wakati wa serious business. Kuna wengine utashangaa mkono wako wa kushoto unatikisika. Maana yake ujue ni upako wa uchumi. Andaskala adaba diba daba sakataya mada repoto koteketei masoko roko sokoto bregede baka sokoto bregede bakata rama mama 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 mama. Umekaa ndani ya Arusha kwa muda mrefu. Huu ni wakati wako wa kuona nje ya Arusha. Huu ni wakati wako wa kutoka nje ya Arusha. Huu ni wakati wako milango kufunguka nje ya Arusha. Hiyo mipaka lazima uvuke. Ile mipaka ambayo baba hakuvuka, ile mipaka ambayo mama hakuvuka, ile mipaka ambayo ndugu hakuvuka, wewe unaenda kuwa wa kwanza under this anointing of the Lord. Rantus kapaya nagada bragadia mosokorogodo bragadia rama mama mama mama. Kuna watu hata kabla sianza kuomba utashangaa tu baada ya nyimbo kuabudu, utashangaa tu unapiga hatua, utashangaa tu unapiga hatua. Wengine utashangaa tu nguvu za Mungu zinakushikia. Ujue ni uthibitisho, ujue the confirmation ya kitu ambacho Mungu anakifanya siku ya leo. Ujue the confirmation is a confirmation is a confirmation. Kuna watu hujaitoka nje ya nchi, lakini baada ya leo, after today, after today, after today, after today, after today, after today. Kuna mtu mmoja naona barua imeandikwa confidential, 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 confidential. Na hii barua nikiangalia mahali ambapo inapigiwa muhuri ni muhuri wa Ikulu. Mandara dia adaba ezekete masakarabadia. Nilikuwa natamani hiki kitu watu wote wapokee. Sitamani hata mtu mmoja apitwe. Marakato braniska paya nagada rama mama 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 sera hazabazia rama mama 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 sia rama mama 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 rama mama mama sarabatia. Worship kama ndo mara yako ya mwisho kuworship. Worship kama ndo mara yako ya mwisho kuworship.
Mifupani mwangu ninakuamini, ninakuamini, nimekujua na nimekuona, ninakuamini, ninakuamini,
Masatayaba pitoskopoko bregede masakalabakata bregede bakasokoto bregede manda yaba rabazia brakado manda skapakata bregede. Yes, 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 yes. Rama mama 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 sarabadi bragadia mantos kabagada bragadia. Yes, yes, yes. Bado siona watu wanaoabudu. Bado siona watu wanaoabudu. Manda skapa ya badi bradia makata ya bakasakata ripo popo poto koto brekete rama mama mama masere bekete brekete makata bradia basokoto brekete mama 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 mama
mifupani mwangu
Rapasta prakata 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 prakato.
ninakuamini,
Rapa prakata zopotokoto.
naamini neno lako, nimekujua
Ibroso prakata prakata prakata. Raka shapata kata papa papa. Rapa soprokoto prakata prakato.
na nimekuona,
Ripa papa papa papa. Rapakato prokoto prokoto.
nakuamini Bwana,
Ziprokota prakata prakata prakato.
ripo popo teke popo po teke popo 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 popo
Raka shokoto shokoto shokoto. Rekoto prakata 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 prokoto. Repa papa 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 papa.
yakato brakasikiti brakato mendo baso toyaba ribo bo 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 ye ma ye ma rema mama mama ma rema mama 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 ye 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 ropo popo popo koto brakate rama mama baba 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 raba baba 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 raba baba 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 raba baba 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 riba baba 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 rama mama mama rama baba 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 raba baba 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 baba
Ropoko soprokoto prokoto prokoto. Ekodo sokoto sokoto sokoto. Rekata prakata prakata prokoto prokoto prokoto. Ropo popo popo popo. Rakaka prakato. Ekodo sokoto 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 sokoto. Reka shaka pakata. Rapa papa rapa papa papa rapa papa papa. Repakata prakato. Rokoto sokoto sokoto. Ekoto prakata prakata prakato. Rekata prakata prakata prakato. Ropo popo popo. Roko sokoto proko sokoto.
Lego pregedege begedege begede.
Rababababababa, rato, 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 rata, rato, remoma, remama, mama, mama, mama.
Lego praka shoprokoto prokoto. Lego prakata prakata prakato prakato prakato. Reka pakata prakata prakato. Reko stop prakata prakata prakato. Lego shoprakata prakato. Lego sokotoko sokotoko sokoto. Rika pasha praka praka praka. Lego prakata prakatoko prokotoko prokoto. Lego sopasha prakato. Geto pranaka prakata.
Piskata bekete, piskata bekete, piskata bekete, piskata bekete, piskata bekete bekete, rababababababa, rababababababa, rama rama dobradia, rama mama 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 baba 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 baba, rama baba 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 baba, raba baba baba.
Lego pasto prakata prakato. Lego sopreketeke toko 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 to. Lego sopreketeke toko toko to. Lego sopa pa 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 pa. Lego soprakata preketeke prakato. Lego sopa pa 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 pa. Lego pa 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 pa. Ropo soprakato. Lego shapa pa pa. Lego sokoto sokoto sokoto. Lega shopragado. Lego bana kata pragada pragata. Lego prokoto prokoto prokoto. Lego sopraka shoprakato. Lego paya gadaga pragadaga pragado. Lego soprekata prakato. Lego shoto koto kotoko. Lego sopreketa pragadaga prakato. Lepa shanda rapa papa. Repa papa papa. Lego prakata prakata prakato. Lego soprakata pregede. Lego begede begede begede. Lego bakata prakata. Lego paya kata prakata. Lego soko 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 so. Lego begede begede begede. Lego prakata prakata. Lego soto prakata prakata. Lego bogodo bogodo bogodo. Lego prakata prakata. Soko toko sokoto. Lego soko toko soko toko so. Repa papa papa. Repokoto preketa prakato. Geto prakakata prakato. Lego soprakata. Lego soprakata prakato. Lego soko toko sokoto. Lego prakasha pra. Lego prokotoko prokoto. Lego sopa papa papa. Ropo shata prakata prakato. Lego preketa bagata bagata bagata. Lego prekata papa papa. Lego prakasho papa papa papa. Lego prakakakaka. Lego zokoto sokoto sokoto. Lego shaprakato. Lego prakasho prakato. Lego prakata prakata prakato. Lego sokoto koto koto. Lego makata prakato. Lego bakata prakato. Lego shoto koto koto. Lego sokoto prakata prakato. Lepa yaka bagada. Lega baka yaka bagado. Lego pakata prakato prokoto. Lego sokoto sokoto. Lega bagada bagada bagado. Leka payakato. Lego bakata prakado. Lego kokoko. Lego soprakata bagada bagado. Lepayada prakado. Letoko toko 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 to. Lego soprakata bagada bagado. Ya paraka prakato. Lego sokoto koto. Lego prakasha papa. Leka payakata pra.
Baba, riba ba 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 sata, riba ba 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 ba, ye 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 ye, kota brakete, riba ba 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 sete, ra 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 ba soto, ra ba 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 sita, rika zakata bakato, ra ma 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 ma, ye kete brakata kota brakete, ye ke je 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 je, yomo jobo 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 to, ra ma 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 ma, ye koto koto, ra ma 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 ma, ra ma ma ma.
Roposo. Rapakata prakata prakato. Leba shabradi. Leko payakata paya. Leko prakata prakato. Geto prokotokoto. Geta brada gadogodogodo. Lekesha prakata. Leko pakata prakata prakato. Zo prakashapaya. Ye palata paya. Leko prokotoko prokotoko prokoto. Leko solita kataka. Leketoko shokotoko tokoto. Leko prakaya bagada bagada. Ye proto proto proto. Leko prakata bagada bagado.
Yeah.
Leko shokotokosho.
Yeah. The Spirit of God is here.
Leka sokoto prakato.
The Spirit of God is here. The Spirit of God is here. Yekondokotoya. The Spirit of God is here. The Spirit of God is here.
Rapakata prakato. Rapashapapa.
Okosokotoya.
Leko prokoto.
Mama, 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 mama.
Leko prokoto prokoto. Lepayana makadaya. Lekabaya makadagaya. Lepoyokotobo. Leko prokoto prokoto prokoto. Lepashabaraka bagadagaba. Lekabaragadaga prakato. Lekoto baba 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 baba. Repashakada prakadaga. Lekotokotokotokoto, leketapayagado, leshalabadagabagada, legabragadaga lekotapatikato, lekoprakata prakato, lekoshoprokotokoprokoto, lepayana makado, lekoprakataga prakato, lekoprakataga prakato, lekotokotokotoko, lekosoprakataga prakato, lepayakadaga prakato, lekosokotokoso.
To. Riba ba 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 ba. Yebra ba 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 ba. Riba ba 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 soto. Rege zege te bragadia. Masokoto ya manda. Riba ba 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 sata. Riba ba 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 sata tata. Rige zege te bragazokoto bragade.
Rapayaka prakata, leko popo popo, epoyobo, epoyobo, eprokoproko.
Romo ya, Romo ya, Romo ya, Romo ya, Romo mama. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Hey. Hiki ambacho kitaenda kutokea hakijawahi tokea ndani ya Arusha.
Akijatokea ndani ya Arusha. Nimeona jeshi limekaa barabarani na ni majeshi mengi. Alafu nimeona mtu mmoja amevikwa nguo nyeupe anatembea kwa kishindo. Alafu alipolifikia lile jeshi likatawanyika, likakimbia, akaanza kuokota dhahabu. Mandalazia madaya. Leo ni upako wa nguvu za Mungu, si kwa habari ya nguvu za giza, ni upako wa nguvu za Mungu. Unatakiwa kuinuka hapo ulipokaa kwa muda mrefu. Unatakiwa kuinuka hapo ulipokaa kwa muda mrefu. Nitavomruhusu Roho Mtakatifu aanze kupita, kuna watu hawataweza kusimama. Kuna watu hawataweza kusimama. Ayata arnantuserebeshentia ruhusura ramadia eresera noradia rasala rimamamadia sokoro soro rimasia sosea rikozoria sunimania rimo ikalisotia ikalata ikasokotia iya italasia mando rikosoto idala rikazika ridaidora yakarwa rimamama yakato ya rapapa o iya ya iya iya tiara kaziara rimamama iya soto iya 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 iya. Ni nyimbo ya malaika, ni nyimbo ya malaika. Iya, inola nilani sali anama ota yezala iya iya ieto rimasatiarata rikozo tolesea rimasutura dia ramando masoto. Watu wanaweza kutembea sasa, watu wanaweza kuvuka mipaka. Wopako, wopako, Holy Spirit, move now, move now. Rakusabayaba rema mama yaba rabababababa. Watu wanavuka mipaka, watu wanavuka mipaka. Vuka sasa, vuka sasa, cross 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 cross, vuka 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 vuka, rama mama mama mama, rama mama mama mama, mipaka uchumi, vuka. Wopako, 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 vuka sasa, vuka sasa, vuka sasa. Rama mama, rama rama mama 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 mama, rama mama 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 mama, raba baba baba baba, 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 rama mama, rema mama mama ya, rema mama mama mama, rama mama mama mama, raba baba baba baba, rama mama mama, raba baba baba, raba baba baba, raba baba baba, raba baba baba, rapa papa, rapa papa.
Vuka sasa, hiyo mipaka, huo upako wa kuvuka hiyo mipaka, huo upako uko juu yako sasa. Vuka sasa, vuka sasa, vuka sasa, vuka hiyo mipaka, vuka hiyo mipaka, vuka hiyo mipaka, vuka hiyo mipaka, huo upako wa kuvuka hiyo mipaka umekaa hapa muda mrefu. Vuka sasa, vuka sasa, vuka sasa, vuka sasa, hiyo mipaka, hiyo mipaka, hiyo mipaka, unavuka sasa, unavuka sasa, hiyo mipaka, hiyo mipaka.
Yes, yes, yes. Kuna watu wanachukua dhahabu, kuna watu wanatoa dhahabu. Yes, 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 unatoa dhahabu sasa, unatoa dhahabu sasa. Ile dhahabu ambayo mama hajaifikia, ile dhahabu ambayo baba hajaifikia, wewe unaitoa. Watu wanatembea sasa. Nasikia mshindo wa jeshi, nasikia mshindo wa jeshi, nasikia miendo ya farasi, nasikia miendo ya magari. Watu wanatembea. Ili ni jeshi kubwa ndani ya Arusha, jeshi kubwa ndani ya Arusha. Rimaya kota, wopako, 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 unavuka kila milima, unavuka kila milima, unavuka. Yeah. Watu wanavuka kwenye uchumi, watu wanavuka kwenye uchumi, kwenye uchumi watu wanavuka, kwenye uchumi watu wanavuka, kwenye uchumi watu wanavuka.
Watu wanavuka, watu wanavuka kwenye uchumi, wanachukua dhahabu sasa, wanachukua dhahabu, wanachukua dhahabu, wanachukua baraka zao. Watu wanavuka kwenye uchumi, kwenye uchumi, kwenye uchumi, watu wanavuka, watu wanavuka, wanachukua dhahabu, wanavuka, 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 wanavuka kwenye uchumi, watu wanavuka, wanakimbia milima, wanavuka, wanavuka, wanakimbia milima, wanachukua dhahabu.
Nasikia watu wameambiwa mataifa, unatakiwa uende nje ya nchi. Huo upako ndio kuvuka mataifa. Yeah, da. Rimama da labadia. Wale wanaotakiwa kuvuka mipaka, wanaotakiwa kwenda Amerika, wanaotakiwa kwenda Amerika, hiyo visa, hiyo visa, hiyo visa, hiyo visa. Wale wanaotakiwa kwenda Europe, wanatakiwa kwenda Europe, wanatakiwa kwenda East Africa, hiyo visa. Wanaotakiwa kwenda Asia, Yanus Karade, Ramasko Radea, Rama mama mama mama. Naona watu wanapeperusha bendera ya nchi, nje ya nchi. Watu wanapeperusha bendera ya nchi, nje ya nchi. Wale walioitwa kwenye biashara, where are they? Wale wafanya biashara, where are they? Holy Spirit, look at them now, look at them now. Rama mama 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 mama, Rama mama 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 mama, Raba baba baba baba, Raba baba baba, Raba baba baba.
Locate them now. Wale wafanya biashara, wale wafanya biashara, wale wafanya biashara, wafanya biashara za kimataifa, za kimataifa, wanavuka, wanavuka hiyo mipaka ya kimataifa, wanavuka wale wafanya biashara, wale wafanya biashara. Roho Mtakatifu anawagusa sasa, anawagusa sasa wale wafanya biashara, oh, wale wafanya biashara za kimataifa wanavuka, wanavuka mipaka ya kimataifa, wanapokea visa, wanapokea visa. Oh, upako wa kimataifa, upako wa kimataifa, upako wa kimataifa. Watu macho yanafunguliwa, wanaona biashara.
Yes, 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 yes. Kuna watu wanatakiwa kuwa na kampuni, kampuni ya kimataifa, lakini mpaka sasa hujafungua kampuni. Yeah. Leo unavuka hiyo mipaka. Naona kampuni, naona kampuni zinafunguliwa, naona kampuni zinafunguliwa, naona tenda, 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 tenda. Ramama yeketoskabaya. Watu wanapewa tenda za kubadilisha maisha yao, tenda za billions, tenda za trillion, tenda za billions. Rama soko rogodo yadaba rima mama mama sia ramanda rebo bobo sia raba baba baba rama mama mama. Wale investors, wale investors ni zaidi ya wafanyabiashara, wanatakiwa kuwa na viwanda, wanatakiwa kuwa na viwanda, wanatakiwa kuwekeza. Ya. Unavuka sasa, unavuka mipaka, unavuka mipaka. Nje ya Samaria unavuka, nje ya Samaria unavuka. Ramama mama dia raba romo bobo bose rokoto. Wale viongozi, wale viongozi, wale viongozi kwenye taasisi, viongozi kwenye makampuni, wale madirector, wale manager. Yes, unaketishwa sasa, unaketishwa sasa. Rama mama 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 sia.
Wanaketishwa sasa wale viongozi, wale viongozi wanaketishwa sasa, wanaketishwa sasa.
Yes, viongozi.
Wale mameneja, wale mameneja, wale mameneja wanakaa kwenye hivyo viti, wanakaa kwenye hivyo viti. Wale mameneja, ninaona promotion, watu wanaketishwa, wanaketishwa, wanaketishwa kwenye vile vyao, wanaketisha kwenye vile viti, kwenye vile viti, viti vya wakurugenzi. Ninaona watu wanaketi, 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 wanaketi.
Yes, yes, yes. Kuna watu baraka zao zipo kwenye fedha za kigeni, lakini bado akaunti zako hazijaisoma dola. Yentaskapa. Baada leo, baada leo, mandalaba ya mama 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 ya araba. Huu ni upako ndani ya masaa 24. Kuna watu akaunti zinabidi zisome euro. Kuna watu akaunti zinabidi zisome dola. Kuna watu akaunti zinabidi zisome pounds. Ikato yakataya rima mama mama manda yeye bada. Naona akaunti za watu zinasoma digiti ambazo hazijaisoma digiti, digiti kama namba ya simu, digiti kama namba ya simu. Romomo ya diamando rama mama mama isia rama rama mama mama ya baba baba. Fedha za kigeni, fedha za kigeni, biashara zinazokuletea fedha za kigeni, kazi itakuletea fedha za kigeni, investment zitazokuletea fedha za kigeni. Mungu anafungua macho yako, Mungu anafungua macho yako uweze kuona fursa, uweze kuona fursa. Jesus, Jesus.